Mimi alikuja kijana na Digree2, ana masters degree. Na GPA yake ukijua, GPA yake ukijua utashangaa. Mzuri sana, 4.5. Sio ni kubwa.
Kubwa eh.
Lakini barua ameandika Kiingereza ambayo mimi nilisoma mara mbili. Na mimi sisomagi mara mbili. Yaani najaribu kusema hii barua imeandikwa na Mtanzania au?
Eh.
Nikamuuliza, hii barua uliandika mwenyewe? Anasema ndio. Nikamwita secretary, hebu lete karatasi mbili, kaa hapa niandikie barua.
Mm. Mhm.
Akasema mkono wangu, mwandiko wangu ni mbaya. Nikamwambia wewe andika, mimi najua hata wa madaktari, wewe andika. Akasema ngoja basi ni ruhusu Toyo. Nikamwambia Toyo atalipwa na ataenda, usijali.
Mm. Mm.
Wewe niandikie hii barua. Akasema ngoja nichukue kompyuta nimeacha pale dukani. Nikamwambia kompyuta ya nini? Andika.
Mm.
Mnajua nini? Yule kijana hajaandika kwa sababu ile aliandikiwa mahali. Na wako vijana wajinga wengi kuliko mimi wanafanywa mitihani. Siku hizi wako watu wako tayari kukufanyia mtihani na unatoka vizuri kweli. Sasa mtihani ni ile kesho ambia wewe sasa ni mkubwa wa TAKUKURU Arusha. Hapo au dawati.
Mm. Mm.
Hapo au unashika wilaya, utatukana hata mama aliyekuzaa. Kwa hiyo tulipoanza kuangalia ndani ndio mambo yalituharibikia.
Eh.
Kwa sababu kila mtu sasa anafikiri yeye yuko salama katika kamsikiti kake tu pale. Shehe anafurahi, anajua sisi peke yetu tunaenda ahera na Wakristo na, lakini kabla ya ahera kuna maisha hapa bado tunaishi.
Mm.
Na sasa hii imetupelekea wapi? Tukajikuta hapa ndipo mahali alizungumza huyu ndugu yangu kwamba dunia ilianza kutuvuta polepole kutaka vitu. Vitu hiyo mnaita macho tatu. Mwaka juzi, mwaka jana nilipata nafasi ya kukutana na mabinti wa vyuo vikuu.
Mhm. Mm.
Nikawa na maana ni wasomi ninyi kwa kweli. Sasa nawauliza swali, wenyewe wadada, nimeona leo mnisaidie kutokuelewa kwangu kwamba mko chuoni wote na mnasoma, mnaimba kwaya, mnafanya pamoja, mnaenda kama ni misikiti, kama ni kanisa. Hebu nisaidieni kufafanua leo. Ni kwa nini wote tuna kitu chuo kikuu wanaita boom. Ni boom au imebadilika?
Mm.
Hiyo tunapewa inalingana.
Mhm.
Tena saa nyingine nimepata asilimia kidogo.
Mm.
Alafu siku tu mjinga moja mwanaume akasema nakupenda. Kwa nini siku hiyo hiyo kichwa chako inaharibika, nataka nywele leo imeharibika? Kwa nini? Kuna nini kinatokea hapa? Siku hiyo hiyo, yani siku zote tuko pamoja, hapana shida.
Ehe. Uh-uh.
Lakini tu mjinga mmoja akasema nakupenda sana, happy, tayari.
Mm. Itakwisha.
Bibi ameugua siku hiyo hiyo, kodi ya nyumba inaisha siku hiyo hiyo, alafu vocha huna siku hiyo hiyo, simu yako screen imepasuka siku hiyo hiyo.
Kwisha. Siku hiyo hiyo.
Kuna nini hapa?
Mm.
Ya pili, haya yameharibu. Na sasa bahati mbaya yameingia hata kwa mtoto wa kiume.
Mm.
Hawa tunaowazaa kwenye nyumba, ina maji ndani, ina TV, ina simu, ina iPad, ina simu yenyewe, macho matatu.
Mm.
Sikuwa najua, mimi nilipewa simu. Sasa siku moja nimeenda muona kijana wangu shuleni, alafu ananiambia wenzangu wamesema baba yako ana hela kweli, una macho matatu.
Mm.
Nikamwambia mimi mnanitukana macho matatu? Akasema a, sio wewe, simu ile. Nikamwambia a, kwa sababu mimi sikuwa naangalia macho, mimi naona ni simu.